Kaka.
Na kwa hiyo wewe na mtoto na aliye mzao ni maana ni mtu na mdogo.
Eh.
Ah, kwa hiyo wewe umezaliwa mwaka gani bwana Father G?
58.
58.
Eh.
Wewe ni mzee kijana?
Ni mzee kijana.
Safi sana. Bwana Father G, mimi nataka nijue wewe unashabikia timu gani?
Yanga.
Yanga.
Eh.
Wachezaji
Anamfahamu mmoja.
Anaitwa nani?
Nimelisahau jina.
Kwa hiyo ikicheza Yanga na Simba, ipi inayofungwaga mara kwa mara?
Inafungwa Simba.
Ah, Simba. Inafungwa mangapi mabao?
Mawili, matatu.
Da, bwana, kumbe wewe Yanga damu damu, au sio?
Eh.
Kwa hiyo wewe toka umeanza kufuatilia mpira, saizi una muda gani unafuatiliaga tu mpira?
Ah, nimeanza sasa hivi.
Sasa wewe Simba damu damu.
Ah, sio damu.
Yanga
damu damu.
Yake poa, tutoke kwenye mpira huko. Father G, rais wa sasa unamfahamu?
Fahamu.
Haumfahamu rais?
Eh.
Si umesema
Namfahamu kwa picha.
Unamfahamu hii nani kwa jina?
Ya nne.
Ni nafasi ya nne. Ni wa kike wa kiume?
Wa kike.
Wa kike. Anaitwa Samia Suluhu Hassan.
Eh.
Sio umfahamu. Unaishi wapi? Sehemu gani?
Magamba.
Magamba. Wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mzaliwa Ipoloto.
Wapi?
Eh.
Unapiga picha.
Uncle Father G. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Yanga. Yanga.
Wewe na Yanga mmeanza kushabikia lini?
Naanza.
Bwana Father G, wewe umesema mwanzo kwamba wewe na Yanga ni damu damu. Vipi, huwezi kuhama Simba? Huwezi kuhama Simba?
Siwezi.
Wewe Yanga ni damu damu.
Damu damu.
Na Simba huwezi kuhama.
Siwezi kuhama.
Yo, wara wara wara, tuko na Father G, bwana. Tuko tunapiga story mbili tatu na amesema yeye Yanga damu damu na hawezi kuhama Simba. Father G, hata wakikupa milioni unaweza kuhama Simba?
Siwezi.
Alafu wewe ni Yanga damu damu.
Damu damu.
Unaweza kuhama Yanga?
Ah, siwezi.
Simba?
Ah, si, Yanga hapana. Siwezi. Sihami. Niko kwenye Yanga.
Wewe unaweza kuhama Simba hata wakikupa milioni?
Hamna.